Sirudishi pesa hata kama sikufanya show Kenya. Ni maneno ya Diamond Platnumz, ambapo msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameweka wazi sababu za kutokufanya show, ambapo anasema yeye alilipwa pesa na ni zaidi ya milioni 400, hivyo hata kama hakufanya show pesa asingeweza kurudisha kwa waandaa show. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz anasema nimelipwa zaidi ya dola 150,000 ambazo ni sawa na milioni 400 za Kitanzania kutumbuiza kwenye show ya tamasha hilo. Diamond ameweza kufunguka sababu ya yeye kushindwa kupanda kwenye stage kutumbuiza licha ya kuwa alikuwa amepewa hiyo pesa. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz ambaye ilitakiwa atumbuize kwenye stage ya tamasha la Furaha City Festival, kwamba ni waandaaji wa tamasha hilo kushindwa kumpandisha kwa wakati na vurugu nyingi zilikuwa zinaendelea kwenye show hiyo. Diamond Platnumz amedai kuwa alifika masaa 3 kabla na kawaida ya msanii hapaswi kukaa zaidi ya saa 1 kwenye show bila kupandishwa stejini kutumbuiza. Diamond Platnumz akaweka wazi kwamba kiasi alicholipwa ni dola 150,000 za Kimarekani ambazo ni sawa na zaidi ya milioni 400 taslim za Kitanzania kutumbuiza kwenye tamasha hilo. Diamond Platnumz amewataka watu pia kupuuzia msanii Willy Paul Msafi kwa kuwa anahusisha ili apate kuongelewa, ila yeye hakuwa chanzo cha yeye kuzuiliwa kupanda stejini kutumbuiza, na hata kama hakupanda juu ya stage kutumbuiza, hizo pesa alishapewa na hata wangemwambia arudishe asingeweza kuzirudisha, alisema Diamond Platnumz.